Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, a lot of things zimekuwa zikihappen kwa modern world because of technology and mostly among the influencers. Hawa ni watu wenye wanaweza fanya anything just to trend ama just to get hizo likes. So apparently the story of Ruth K imekuwa ikisambaa sana, and one of his close friend anaitwa Ann ndio ametoboa kila kitu about what ilikuwa ikihappen behind the closed door time. Ruth K alijitokeza akisema mtoi amekuwa akilia non-stop, and some people at that time walikuwa wanasema because kamtoi ni Kaluhya, maybe inafaa tu apelekwe kwa baba yake ama nyumbani, then hizo stori zote zitaisha. And watu wengi walikuwa wanarelate hiyo story na cultural things zenye zinafaa zifanyike ndio mtoi akuwe sawa, but story ilikuwa ni opposite ya venye watu walikuwa wana think kwa social media, cause Ann alikuwa anasema kwamba Ruth K alikuwa anachuna mtoi akilia, then ana record ama akipigia picha ndio Mulamwah aone. And before hiyo story yote happen, just remember that Mulamwah alikuwa ameenda kwa show ya Sonia, and Sonia alikuwa ni ex wa Mulamwah. So after Ruth K ameona everything venye kulienda kwa show ya Sonia ama Carol Sonia, alijam sana cause ni kama alifeel jealousy why Mulamwah ana bond na the other ex but not her. So akadecide the only thing atafanya ni kucheza na psychology ya Mulamwah, and hapo ndio alianza kuchuna mtoi akirecord everything yenye ina happen, to the extent that Mulamwah alihave kumeet mtoi na Ruth K mwenyewe. And it's not a good thing cause kuchuna mtoi, kupunish mtoi to the extent that mtoi alikuwa analia nonstop ni kitu ingine mbaya more so kwa parent wa mtoi mwenyewe. And just remember also, kama haingekuwa Mulamwah maybe hatungekuwa sahii tunajua Ruth K, kwa sababu Mulamwah ndio alimleta kwa limelight. Mulamwah ndio alifanya everything, ndio alikuwa behind the brand ya Ruth K up to now. Yeye ndio alitengeneza hiyo brand mpaka ika stand out. So ni shameful sana ukijaribu kuchoma brand na unaitry kuichoma ukitumia your own son, your own kid. And mtoi ako innocent kwa hii story yote, so kubring mtoi kwa kesi ya between your man ama your ex man, mtoi anakuanga so innocent. And also Mulamwah ameongea about all these things, amesema kama mtoi wake alikuwa akifanyiwa hivi, it's high time maybe amchukue aanze kumlea yeye mwenyewe, kwa sababu anaona ni kama mtoi wake hayuko safe kwa mikono ya mamake, cause kama mamake anaweza enda kwa extent ya kutorture mtoi wake, anything bad inaweza happen kwa huyo mtoi, and of which ako tu right, cause mtu mkubwa kwa mind yake hawezi enda to the extent ya kutorture mtoi mpaka alie 24/7 because tu uliona babake kwa show fulani ya ex. So ni kitu embarrassing sana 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 kwa Ruth K, cause hii ni kuchoma brand yake for good.